Bwana, mambo vipi? Bruce Amani hapa kutoka DW Kiswahili, niko na Babu Abdalla.
Leo ni leo. Leo ni leo.
Mechi 51, timu 24, maeneo kama 10 hivi hapo Ujerumani.
10.
Mashindano ya ubingwa wa Ulaya UEFA Euro 2024 yanaanza rasmi kabisa katika dimba la Allianz Arena mjini Munich, nyumbani kwa Bayern Munich bila shaka.
Bila shaka na wenyeji Die Mannschaft watakuwa wanacheza na Scotland inayotiwa makali na Steve Clarke. Na leo nimesikiliza mahojiano kuelekea michuano hiyo kutoka kwake kocha Julian Nagelsmann pamoja na kocha yule wa timu ya taifa ya Scotland Steve Clarke, wakielezea jinsi timu zao zilivyojipanga kuelekea mechi ya leo, lakini hayo tutazungumzia.
Ndio. Subiri babu, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwanza tuangalie mambo yakoje sasa hivi. Bila shaka msisimko ni mkubwa sana, lakini sio sana kama ilivyokuwa wakati wa kombe la dunia 2006 lilipoandaliwa hapo Ujerumani. Unadhani kwa nini mitaani huko, au pengine mechi kwa sababu hazijaanza, lakini sijaona ile amsha amsha sana.
Shamra shamra. Nafikiri kwanza kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, sidhani kama mashabiki wengi wa Ujerumani wana imani sana na timu yao. Hiyo huenda ikawa pia zile shamra shamra zimepungua. Sidhani kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea kuelekea mechi hizo, lakini pia siku kama 6-7 zilizopita kulikuwa na kitisho cha usalama, Bruce, kama unakumbuka.
Ndio
Kwa hivyo nafikiri hizi huenda zikawa sababu kwamba labda kwa nini hakuja kuwa na shamra shamra vile, lakini huenda tuka hali huenda ikabadilika, Bruce.
kweli. Bila shaka mambo yatakapoanza. Kweli umetaja kitisho cha usalama, na inasemekana hapa mamlaka zimesema kwamba usalama umeimarishwa kabisa. Kuna polisi kama 600 ambao watashika doria katika maeneo mbalimbali, katika viwanja vya ndege, mpakani, na hata kuna wengine zaidi ya 300 ambao wameletwa kutoka nchi jirani ili kusaidia shughuli hii ya kuweka ulinzi, kuhakikisha kwamba mashabiki watakuwa sawa, na inakisiwa kwamba mashabiki milioni 2.7 watakuwa hapa Ujerumani kufuatilia mechi hizi.
Hapa Ujerumani
Kwa hivyo kuna maeneo pia ya wazi mashabiki kutizama mechi.
ndiyo,
Lakini umetaja pia timu, mazingira ya timu, lakini ukiangalia timu ya taifa sasa hivi nadhani imetulia kidogo ukilinganisha na ilivyokuwa katika kombe la dunia Qatar.
nchini Qatar kule kulikuwa na mjadala mpana.
Kulikuwa na mjadala ndio mambo,
Hata hivi sasa pia Bruce, kulianzishwa mjadala kuhusiana na nafasi ya mlinda mlango yule Manuel Neuer, lakini kwa haraka haraka sana yule Nagelsmann akazungumza na waandishi wa habari akazima ule mjadala, na nafikiri hicho ni kitu kimoja ambacho kimesaidia pia kuleta utulivu ndani ya kambi, kwa sababu wakati mwingi timu kunapokuwa na mijadala kama hii kwamba huyu hapasi kucheza, huyu anapasa kucheza, timu kidogo inakosa utulivu.
ndio bila shaka, ndio ndio
Kwa hivyo nafikiri Julian Nagelsmann hapo anafaa kupongezwa kwa hilo. Lakini Bruce, kitu chengine ambacho pia ningependa tujadili hasa ni kuhusiana na vile viwanja ambavyo vitatumika.
ndio ndio.
Kuna takriban viwanja 10 na mojawapo ni kiwanja cha nyumbani cha Allianz Arena.
Bila shaka Allianz Arena tunafahamu nyumbani kwa Bayern Munich, na timu ya taifa ya Ujerumani itafungua rasmi mashindano haya pamoja na Scotland katika mechi ya kundi A ambayo pia inahusisha Scotland, tumeitaja Hungary na Switzerland. Na tunaposema hivyo nitaje tu pia kwamba kuna viwanja vingine Stuttgart, kutakuwa na Dusseldorf, kuna Signal Iduna Park ya Dortmund, kutakuwa na Olympic Stadion ya Berlin ambayo itakuwa ni ya fainali, Cologne pia.
Cologne Stadium, ndio.
Na ni viwanja ambavyo vimewekwa katika hali nzuri kabisa, vimetumika pia katika mechi za nyuma na katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo kila kitu nadhani kimepangwa vizuri kabisa. Kuna kitu pia lazima tutaje cha VAR. Unajua huu mfumo kwa kweli unakuwa na mambo yake unakuwa na mambo yake, lakini mara hii wenyewe wa marefa wamesema kwamba mfumo huu utatumika kwa upana zaidi, kwa maana ya kuwaonesha mashabiki uwanjani kwenye skrini kubwa, wanawaambia hii penalty hii kwa sababu Bruce aliunao mpira, alikuwa amesimama sehemu hii, na sio vitu vinafanya tu nyuma hapo, wanawasiliana na hatujui mambo yanakuwaje.
Na mfumo wa teknolojia video. Ndio, kwamba tumetoa maamuzi haya kwa sababu ya kadhaa kadhaa kadhaa. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hizo tashwishi zitaondolewa kabisa, kutakuwa na uwazi. Kampuni zinazorusha moja kwa moja matangazo zitaonesha pia maamuzi haya.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ni kitu ambacho tunastahili kukiona.
Nafikiri ni kitu muhimu kwa sababu hata kabla haya michuano kuanza, nchi Nchini Uingereza kulikuwa na mjadala huo kuhusu iwapo teknolojia ya video hii VAR inafaa kuondolewa ama ibaki na
Ndio, Ndio. Ilikuwepo. Tunapiga hatua mbele, iwepo.
bila shaka
Tatizo sio hii teknolojia, tatizo ni mtumiaji. Kwa hivyo wanaokuwa nyuma ya teknolojia ndio lazima waulizwe.
waliokuwa nyuma ndio, na tunatumai kwamba safari hii waamuzi watafanya maamuzi mazuri uwanjani ili kusiwepo na tashwishi na kuonekana kwamba timu fulani imebebwa kuliko nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo swala la VAR nafikiri hapo liko vizuri.
Okay. Liko vizuri. Kabla tuangalie mwenyeji Ujerumani, kuna timu bila shaka ambazo zinapigiwa upatu kufanya vizuri katika mashindano haya. Kama kawaida, wakati mwingine, wakati wa mashindano kama haya huwa tunatarajia kuona pengine timu ambazo zikawa ni farasi wa pembeni pembeni, lakini tunafahamu kuna timu kama vile Ufaransa, Les Bleus, Italia, mabingwa watetezi, England, Uhispania, Ubelgiji, Uholanzi.
Ndio. Ufaransa nafikiri timu kama nne hivi zimetajwa. Kwanza kabisa ipo timu ya taifa ya England na mara nyingi huwa inapigiwa upato. Msimu uliopita ama michuano iliyopita ilifika fainali japo ikafungwa na Italy. Kwa hivyo England ipo, Ufaransa ipo, wenyeji pia Ujerumani wapo, lakini hali kadhalika pia umezitaja timu kama vile Uhispania, hizi timu za pembeni, lakini Uholanzi pia huenda ikafanya makubwa sana kuelekea michuano hiyo
Ndio. Mwenyeji Ujerumani, shinikizo ni kubwa kwamba lazima afanye vizuri, kwa sababu katika mashindano ya kombe la dunia
mwaka 2006.
na yaliyotangulia mara mbili waliondoka katika waliondoka na Urusi waliondolewa katika hatua ya makundi, na katika mechi za Euro waliondolewa katika hatua ya 16 mwisho.
Nchini Qatar.
Sasa mashindano haya kuna matumaini miongoni mwa mashabiki wa Ujerumani kwamba pengine angalau timu ya taifa itafika mbali zaidi, na ukiangalia kweli imefanyia mabadiliko chini ya Julian Nagelsmann, kocha, safu ya ulinzi, ya kati na ya ushambulizi.
Kocha kijana huyu.
Ukiona kikosi nadhani kiko vizuri kabisa. Ni mchezaji gani ambaye unahisi katika timu hii kujumuishwa kwake kunasaidia angalau kuleta mabadiliko ukizingatiwa na kikosi kilichocheza kati?
Nafikiri sasa hivi tofauti kubwa na kitu ambacho pia kinaleta matumaini kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft ni kwamba kuna mchanganyiko wa wachezaji wachanga wanaokulia na wachezaji wazoefu. Kwa maana hiyo kuna vijana ambao wamefanya vizuri sana katika michuano ya Bundesliga, ligi kuu ya hapa Ujerumani, ambao walifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mchezaji yule wa Bayer Leverkusen Florian Wirtz amefanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yupo pia Jamal Musiala, huyu ni kinda ambaye yupo katika timu ya taifa. Ukiangalia kiungo cha kati, ujio hasa wa Toni Kroos kurejea katika kikosi cha timu ya taifa, bila shaka huenda ikawapatia matumaini sana wachezaji wa Die Mannschaft.
Ndio. Kutolewa katika kweli. Ndio.
Kitu ambacho kidogo nina wasiwasi nacho katika timu ya taifa ya Ujerumani hasa ni safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Kidogo kidogo
Lakini hapana, wamerekebisha mara hii, wamerekebisha. Tunamtarajia huyu Niklas Füllkrug na pia amemuita Deniz Undav, alikuwa na msimu mzuri sana katika timu ya Stuttgart.
Füllkrug.
Lakini Baya pia chipukizi ambaye tunaona katika mechi za kirafiki alicheza vizuri, lakini safu ya ulinzi ndio ilikuwa inayumba sana kwa kweli, ilivuja kweli katika mashindano ya nyuma.
Maximilian Beier. Ndio.
Nadhani Jonathan Tah, na kwa kuzingatia msimu wake Leverkusen, na Toni Rudiger, hawa wawili katika kama mabeki wakati wameleta mshikamano mzuri sana katika safu ya ulinzi, pamoja na Joshua Kimmich katika upande wa kulia, ndio, na Maximilian Mittelstadt katika upande wa kushoto.
Antonio Rudiger naye pia si Kulia, upande wa kushoto.
Lakini Robert Andrich kwangu mimi nadhani wachezaji Robert Andrich na Toni Kroos katikati mwa uwanja watasaidia sana kuunganisha mashambulizi na Ilkay Gundogan na nahodha kuwasaidia Wirtz kama ulivyomtaja.
Na Ike Gundogan pia ambaye yeye ndio atavaa unahodha.
Wirtz ni mchezaji nadhani msimu uliopita katika timu ya Leverkusen iliyomaliza bila, ndio kweli kabisa.
Ndio mchezaji bora wa ligi kuu ya kandanda Ujerumani, Bundesliga.
Kwa hivyo magoli tunataraji Kai Havertz pengine
Kai Havertz ni sidhani, lakini kama ataanza.
nadhani ataanza kabla Niklas Füllkrug nadhani katika mechi ambazo wamecheza,
Lakini Kai Havertz mara nyingi hata ukiangalia akichezea timu yake ya Arsenal, yeye ilikuwa sio kama mshambuliaji wa kati na kati, anarudi nyuma kidogo, na hilo sijui kama huenda likatatiza mfumo na jinsi timu ya taifa ya Ujerumani itakavyojipanga kuelekea mchezo wa leo, kwa sababu nimesikiliza kile kikao cha waandishi wa habari chake kocha Julian Nagelsmann kuelekea mchezo wa leo, Na amesema kwamba kidogo wanahisi shinikizo kama wenyeji, na hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
ndio. Ni kawaida, lakini Nagelsmann tangu amechukua usukani wamewashinda Wafaransa, wamewafunga Wafaransa, wamewafunga walitoka sare na Ugiriki, wapiga kuna timu pia Hispania katika mechi za kirafiki. Kwa hivyo kuna matumaini kwamba watafanya vizuri mara hii.
Kirafiki ndio.
Nadhani kufikia hapo ndipo tunakamilisha gumzo hili, lakini kuna kitu cha kusema kabla
Kitu cha msingi nataka kabla hatujaondoka hapa, ningependa kutaja ile kauli iliyotolewa na Jose Mourinho, kocha wa zamani wa Chelsea, alipoulizwa ubashiri wake kuhusiana na michuano hii ya Euro 2024, akasema timu ambayo anaitabiria makuu mwaka huu ni timu yake ya taifa.
ubashiri wake alitaja, ndio
Anatokea Ureno Mourinho. Kwa hivyo anasema kwamba timu ya taifa ya Ureno chini ya Cristiano Ronaldo atakuwepo, wao huenda wakachukua ubingwa, akitoa mfano wa michuano iliyotokea mwaka 2016 wakati timu ya taifa ya Ureno ilipochukua kombe la Euro.
Ndio nakumbuka kabisa.
Kwa hivyo anahisi kwamba licha ya kwamba kuna majina makubwa, kuna England, kuna Ujerumani, Die Mannschaft, Hispania, lakini yeye anahisi kwamba kombe hili huenda likanyanyuliwa na timu ya taifa ya Ureno. Sijui wewe mtazamaji unahisi timu gani itafanya vizuri katika michuano ambayo inaanza leo hapa nchini Ujerumani?
Sawa, asante sana babu. Na tutakuletea yote bila shaka kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Sema nasi bila shaka.
Fuatilia DW Kiswahili kwenye Facebook, Instagram na pia kwenye YouTube. Kuna mambo mazuri kabisa kutoka DW Kiswahili. Kweli.